Tofauti ya fasihi simulizi na fasihi andishi, yale mambo tulisoma jana hata nikakuelezea. Naam.
Fasihi andishi inaweza soma kwa wakati wowote ilhali fasihi simulizi fasihi andishi haiwezi kusoma kwa wakati wowote ilhali fasihi simulizi inaweza kusoma kwa wakati wowote.
Hujatoa mifano nusu.
Fasihi simulizi huhifadhiwa akilini, ilhali fasihi andishi huhifadhiwa vitabuni.
Lakini hatukusoma hata jana hayo. Naam. Ni ukweli lakini.
Fasihi andishi ni mali ya mtu binafsi, ilhali fasihi simulizi ni mali ya jamii nzima.
Tulisema jana hivyo. Hata kusema hivyo, tulisema jana fasihi simulizi ni mali ya ule mwandishi ameandika kitabu au iwapo ni mwenye jarida, mkusanyaji au mchapishaji wa jarida. Na tukasema hiyo ni fasihi andishi. Si tulisema hivyo? Fasihi andishi ni mali ya mwandishi wa kitabu au yule ambaye anakusanya jarida, habari za jarida. Tukasema pia upande wa fasihi simulizi si mali ya mtu binafsi, ni jamii kwa jumla. Si tulisema hivyo? Yes, Elizabeth?
Fasihi andishi huwezi kubadilika. Fasihi andishi hukaa sana bila kubadilika, lakini ilhali fasihi simulizi inaweza kubadilika kulingana na msimulizi au hadithi.
Vizuri.
Fasihi andishi huwasilishwa kwa njia ya uandikishaji, ilhali fasihi simulizi huwasilishwa kwa njia ya matendo.
Vizuri.